Haleluya, haleluya. Inua mikono juu ya kichwa chako kabisa. Nataka kwa dakika moja tupatie Yesu vigelegele, maana anaenda kufanya kitu katika ibada hii. 1, 2, 3, vigelegele na shangwe kwa Yesu. Piga vigelegele na shangwe, piga, piga vigelegele na shangwe kwa Yesu, piga vigelegele. Haleluya. Unajua kila mtu ana sababu yake. Tunamwabudu Mungu mmoja, lakini kila mtu ana sababu yake. Na hiyo sababu inaweza kufanya ukafanya kile unafanya. Haleluya. 1, 2, 3, kwa sababu yako mpatie Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Makofi, vigelegele na shangwe. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. God is good. Katika Biblia yote ukisoma kuna watu walitembelewa na Mungu. Na hata leo ukipenda anaweza kukutembelea. Njia rahisi ni kujifundisha waliotembelewa na Mungu walifanya nini. Ibada hii, fungua moyo wako. Tena wengine wao hawakuwa wakamilifu kama wewe vile unavyofikiria, lakini Mungu aliwatembelea. Experience ya kwanza, Paulo alikutana na Yesu, alikuwa anaenda kupiga church na Yesu akamuonekania. Ninaomba katika ibada hii ukutane na Mungu kwa jina la Yesu. Hiyo ameni haifai. Nasema ibada hii ukutane na Yesu kwa jina la Yesu. Moyo wako mtarajie Bwana katika vipindi vilivyosalia, na Mungu anaenda kubariki. Naomba uketi kwa jina la Yesu. Siku ya leo moyo wangu umefurahi sana kwa sababu ya mambo mazuri ambayo Mungu anaendelea kufanya katika nyumba hii, kwamba nyinyi wote ni wazima na mmepatikana nyumba hii. Sema amen nzuri. Nataka kwa heshima kubwa tarehe hii ya leo ya 4 mwezi wa 4 2021 kutangaza harusi ya Emmanuel Shikuku Juma. Zile zingine nilikuwa naongea, tunatangaza harusi ya Emmanuel Shikuku Juma, son of Frederick Chuma Murwale. Hivi wewe hii haufurahii, unafurahia matanga? Wewe unafurahia matanga wewe? Resurrection of Jesus Christ. What is the resurrection? What does resurrection of Jesus Christ signify in our lives? Number one is victory over death. Ushindi juu ya mauti. Ushindi juu ya kifo. Inanisaidia kuelewa kitu kimoja, ni kwamba kama Yesu alivyoshinda, hata wewe na mimi ni candidates wa kufanya nini? Wa kushinda. Hakuna mtu wa nyumba hii anayemwamini Yesu huyu ambaye unamwamini ambaye atashindwa kwa neno lolote. Kama vile Yesu alishinda, na wewe pia. Halo? Ibada hii, haleluya. Victory over what? Death. We are victors, overcomers and heirs of his victory. We are partakers of the victory of Jesus Christ. We share the victory. Anasema kama alivyoshinda yeye, wewe pia. Haijalishi Kifedha, kibiashara, kimaisha. Imani yako ikwambie ya kwamba kama vile Yesu alishinda, kama vile Yesu alishinda, na wewe. Mimi siamini kufanya nini? Siamini kushindwa kabisa kabisa. Siamini kushindwa kabisa. Siamini kushindwa. Kama kuna mtu ambaye kwambia tungojea miezi mitatu, hii ni miezi ya kupromotiwa. Kama kuna mtu amekupatia mwaka, ngojea mwaka ishi. Unaweza pewa hata mawiki, lakini ukiwa na Mungu, hiyo siku aliyokupatia ni siku za utukufu. Sema siwezi kushindwa. Sema na fujo siwezi kushindwa. Sema bila uoga siwezi kushindwa. Isaya 25 mstari wa 8. Ningepata wasomaji ili nitumie muda wangu vizuri, na 30 minutes peke yake nifunge. Isaya 25 mstari wa 8. Kimbia mbio sana. 25:8.
Amemeza mauti hata milele.
Alimeza kifo hata milele, na Bwana Mungu
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
atafuta machozi. Hey, amemeza kifo milele. Haijalishi leo unaona nini kwa maisha yako, haijalishi leo unapitia nini kwa maisha yako. Tuna kumbukumbu nzuri leo ya kwamba kama alivyomeza mauti, hata wewe kiuchumi, hata wewe kindoa, hata wewe kiafya, kifo haina uwezo juu ya maisha yako. Haleluya, amina, haleluya. Roho ya kushindwa sio sehemu yako. Sitaki kujua watu wanasema nini, umezaliwa wapi, wale umezaliwa na wao wamefanikiwa viwango gani? Hapana, no. Alimeza mauti. Mimi nakurudia tena vizuri, ukisikia una roho ya kushindwa, mimi sijakuzaa. Ukikubali kushindwa, mimi sijakuzaa. Sema siwezi kushindwa. Sema bila uoga siwezi kushindwa. Sema bila uoga siwezi kushindwa. Sema hiyo biashara yangu haitakufa. Sema watoto wangu watafanikiwa. Sema maisha yangu sitashindwa. Sema wapende wasipende, maisha yangu sitashindwa. Sema ninafanikiwa, ninafanikiwa, ninafanikiwa kwa jina la Yesu. Alimeza mauti yetu, alimeza machungu yetu, alimeza fedheha yetu, alimeza aibu yetu yote. Yesu mwana wa Mungu. Yaani wewe unafikiria wewe ni mtu shetani anaweza kuja hapa kasana kukuchukua na kufanya chenye anataka. Urongo. Urongo. I know who I believe. I know yule ninamwamini na mjua. Huwezi. Huwezi kushindwa. Wapende wasipende, huwezi kushindwa. Waroge wasiroge, huwezi kushindwa. Yaani wakati wanadhania ndio unashindwa, kumbe ndio Mungu anaanza. Kipindi wanadhania unafilisika, ndio neema inaongezeka. Walidhania utafunga biashara mwaka jana, mwaka huu bado unaendelea. Walidhania utakuwa umekufa, umeshika wao. Walidhania umeshindwa, kumbe neema inaongezeka. Haleluya! Alimeza kifo, alimeza kile kinaua, kile kinasababisha kufa katika maisha yetu. Yesu mwenyewe. Mimi ninaona kule mbele. Mimi naona kule mbele kuna watu watakuja kukutafuta. Watu waliokukataa, watu waliokuita majina. Naona kule mbele wakija kutafuta. Naona mtu aliyefuta namba yako akiuliza namba yako ya simu. Naona mtu alisema hata waikanyaga kwako akiulizia unapatikananga saa ngapi. Naona mtu ambaye alisema umekufa hutafanikiwa akija kutafuta nyumba yako. Haleluya! Tumeshinda.
Ya watu wake, aibu. Sijui kama kuna mtu anajua aibu ni nini. I don't know. I don't know kama unajua aibu. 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 Yaani maisha ambayo watu wakikuangalia unapitia viwango ambavyo huwezi tamani hata mtu kukutembelea. Roho ya aibu, maisha mabaya. Anasema hiyo. Yaani mimi ninapohubiri habari hizi nakumbukanga mambo mengi sana. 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 Nakumbukanga mambo mengi sana. Siku za aibu yangu. Hizo vyombo zinaumia maana naona kapasita inawaka. Kuna kipindi ambacho unatamani hata kula lunch. Unasikia kama huwezi. Vitu ambavyo watu wengine wanavikula kama kawaida kwa maisha yako ni muujiza tu. Ungekuwa umeangalia kwanza ndio ufanye kile unafanya, unabatisha. Vitu ambavyo watu wengine wanaviona kwao kama sio vitu ambavyo ni vya haja, kwako ni muujiza. Muujiza. Yesu anapoingia katika maisha yako, Yesu alitoa maisha yake ili wewe na mimi, haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi watu wanasemaje, haijalishi umekaa kwa siku ngapi. I sometimes look at my life and from where I come from. Na nyamaza tu because hakuna qualification yoyote. It's just the grace of God. Just the grace of God. Just the grace of God. Neema ya Mungu tu. Kwamba leo niko hai, kwamba leo niko mzima, kwamba leo naweza kuitwa baba ya watoto wangu. Neema ya Mungu ambayo inafanyanga leo watu ambao walidhania utakuwa peka kwao wanaona kwako unapeana. Watu ambao walidhania leo wangekuwa wamekumbuka matanga yako mara 10, wanasikia wewe ndio unatembea uko hai. Mungu anaweza. Katika msimu huu usherekee kwamba kuna ushindi ambao si wa kawaida. Si ushindi wa kawaida. Si wa kawaida. Si wa kawaida. Si wa kawaida. Si wa kawaida. Number 2, we are in the process of remembering the love of God towards humanity, the love of God towards us that could not be hindered by the fear of death. Yesu hakuogopa kifo. He never feared death. One of the enemies everybody feared. He never feared death. As a penalty of himself allowing to die. For him. Akaambiwa umekubali kufia Pastor Ratori, ndio utakufa. Yesu akasema it's okay. Unaweza kuwa na marafiki leo unawaambia wanakupenda, lakini kuna vitu ukiwatajia wanasema hapo hatuwezi. Mtu anakuambia unanipenda, ndio unaweza kunikufia, anakuambia mambo ya kufa a. Kaulizwa unaweza kufa kwa sababu ya mtu huyo? Yesu akasema ndio, I am willing to die. I'm willing to die because of him. I'm willing to die because of him. I'm willing to die. Upendo ambao hata mke wako anaweza kosa kuwa nao. Upendo ambao hata mume wako anaweza kosa kuwa nao. Upendo ambao hata jirani yako hana. Yesu mwana wa Mungu. Yesu. Mimi nakwambia labda hujui hiyo. Hata mama yangu ninajua ananipenda ama baba yangu ananipenda sana. Lakini hata ukakufa leo watalia tu, lakini kwambie unaweza kubali kufa mtoto wako afa? Hata wakiwa na umri wao, they will never allow themselves to die on your behalf.
Upendo ambao umekutengenezea maisha unaoishi leo. Watu walikuona hufai, watu walikuona ni kama una mwisho, watu waliona hakuna mahali unaenda, lakini Yesu anapeana maisha yake. Tunakumbuka leo ya kwamba Yesu amefufuka ili wewe na mimi tuwe hai. You are leo, you are, you are leo, you are, you are leo, you are Yesu. You are leo, you are, you are Baba, you are, you are Yesu, you are Yesu. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Baba, anaweza, anaweza Baba, anaweza Yesu. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Anaweza Baba, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yesu wangu. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Baba, anaweza. Ananijua Yesu, anijua Yesu, anijua. Nani angeweza kesi yako? Moyo wako unaweza kukudanganya wakati fulani ukafikiria ungeweza. Nani angeweza kesi yako? Nani angeweza? Nani angeweza kesi yangu kama si Yesu? Nani angeweza hali zetu? Nani angeweza hali yako? Nani angeweza kesi yako? Nani angeweza mama yangu kesi yako? Nani angeweza kesi yako baba? Nani angeweza kesi yako isipokuwa Yesu? Wengine wetu tulikuwa complicated sana. Anaweza Bwana, anaweza Yesu. Amenikumbuka Bwana, nikumbuke, nikumbuke Bwana, nikumbuke, unikumbuke Yesu, unikumbuke Baba, unikumbuke Bwana, nikumbuke, nikumbuke Yesu, nikumbuke, unikumbuke Baba, ninaomba Yesu. Ni upendo wa Mungu. Tunasherehekea kupendwa na Mungu. Tunasherehekea kupendwa na Yesu. Nani angeweza hali yangu? Nani angeweza tabia yangu? Nani angeweza tabia yako? Wazazi walishindwa, marafiki hawangetuweza. Yesu anapeana maisha yake kwa sababu anatupenda. Ni nyakati za kukumbuka upendo wa Mungu. Dunia haingetuweza, masomo haingetusaidia, pesa haingeweza. Ni Yesu Bwana wa Mungu. Hey! Hey! Ni upendo wa Bwana. Umeingia nyumbani unasema, mtu wa Mungu, roho yangu inachokaga sana, nitie moyo. Roho yangu inachokaga sana, mwambie Bwana nitie moyo. Unapitia hali ngumu, jitie moyo katika Yesu. Kuna mambo yametendeka katika maisha yako yanachosha, jitie moyo. Umwambie Bwana usiniwache. Kama kuna mtu ningetazamia ni wewe. Wazazi hawapo, na kama wapo hawana msaada. Marafiki wapo, lakini msaada wao hautoshi. Bwana unikumbuke, unishike kwa mkono, Yangu. Wewe ndio unajua machozi yangu. Wewe ndio unajua fedheha ya moyo wangu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa. Umwambie Bwana usiniache. Nasikia wivu nyumba hii. Hebu kumbuka kesi yako. Kesi yako ingemaliziwa wapi? Nani angekusaidia kama si huyu Yesu? Hey! Unaweza Bwana, unaweza Yesu. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Wanijua Bwana, unaweza Yesu. Hey! Ni upendo wa Mungu. Wanangu, ni upendo wa Yesu. Ni upendo wa Mungu. Watu wangekuhesabia makosa yako yote. Watu wangekuhesabia mapungufu yako yote. Watu wangekuhesabia vile wanakujua. Watu wangekuita majina sawasawa na mambo uliyoyapitia. Lakini kunaye Mungu. Kunaye Mungu. Nani angeweza kesi yako? Nani angeweza kesi yako? Inamisha kichwa chako mbele za Mungu. Nani angeweza kesi yako? Nani angeweza kesi yetu? Nani angeweza kesi yako? Hebu angalia upendo wa Mungu kwako. Usikize maoni ya watu juu yako na uangalie Mungu amesema nini juu ya maisha yako. Roho yako itamwabudu Bwana kuliko mwanzo. Roho yako itamwabudu Mungu kuliko mwanzo. Fungua moyo wako tu. Nasikia kuomba. Fungua moyo wako. Nasikia kuomba. Nasikia kuomba. Fungua moyo wako, nasikia kuomba. Fungua moyo wako, mwabudu Bwana leo. Usikubali roho yako ikakuhukumu kwa makosa yako ya zamani. Don't judge yourself. Fungua moyo wako mbele za Bwana katika risala la neema. Umwambie Bwana, na mimi unikumbuke. Baba yangu nikumbuke tu. Fungua moyo wako. Kuna watu tano Roho wa Mungu anawahudumia right now. Umeishi maisha ya kujidharau na kujidunisha na Mungu anakupenda. Umeishi maisha ya masikitiko sana na Mungu anakupenda. Mungu si kama wanadamu. Upendo wa Mungu juu yako ni wa milele. Fungua moyo wako. Hayo mambo huwa unahesabu katika moyo wako na unajihukumu. Mungu alikwisha kukusamehe. Mungu alikwisha kukusamehe. Mungu alikwisha kukusamehe. Umeishi kizamani zamani kwa sababu unadhania Mungu anakuangalia kama watu.
Bado ndani, unaona?
Fungua moyo wako. Kuna watu watano nasikia tu.
Finya gani?
Mungu alikwisha kukusamehe.
So upige, unaifinya ndani kwanza, itakupatia focus kwanza, ndio unapiga. Ukishaona hizo mabox zimeshatokea ndani, unapiga. Juu lens unaiweka auto.
Fungua moyo wako.
Automatic focus.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Unaweza Bwana, unaweza. Unaweza.
Msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu, msaada. Naiona neema ya Mungu juu ya maisha yako leo. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Yesu akumbuke kilio cha moyo wako. Ukaione neema ya Mungu. Ukaione neema ya Mungu. Ukaione neema ya Mungu. Ukaione neema ya Mungu katika maisha yako. Ukaione neema ya Mungu. Ukaione neema ya Mungu. Fungua moyo wako. Toa katika moyo wako mapito uliyoyapitia. Toa katika moyo wako vitu ambavyo viliwahi kukufanyikia zamani na vinaumizaga moyo wako. Ukamuone Mungu leo. Ukamuone Mungu leo. Ukamuone Mungu leo katika maisha yako. Hebu angalia mahali Mungu amekutoa na ujue hawezi kushindwa kukusongesha tena. Hawezi shindwa kukuinua tena. Hawezi. Mungu hawezi kushindwa kukuinua tena. Mungu hawezi shindwa kukubariki tena. Hawezi kushindwa. Fungua moyo wako. Yesu anaenda kuponya roho yako leo. Anaenda kuponya maisha yako na kila majeraha ya moyo leo. Yeye ni mwema. Kuna kitu nasikia nyumbani. Fungua moyo wako tu. Ukiwa katika ibada, fungua moyo wako, ondoa chochote kinaweza kuzuia kuexperience Mungu leo. Mtamani Mungu. Mtamani Mungu. Wewe ni mwanadamu, haujawahi kuwa malaika, una mapungufu yako. Wewe mtazamie Bwana leo tu. Umwambie Mungu, ninakuomba katika Easter hii nikaone muujiza katika maisha yangu. During this season, my God, I want to experience your power. Nifanyie muujiza kwenye Easter hii ili Bwana watu wakajue ni Mungu wangu. Niponye, niinue, nibariki, ondoa aibu, kushindwa, madeni, kung'ang'ana katika maisha yangu. Kuna kitu nasikia. Nasikia neema nyumba hii. Nasikia wingu nyumba hii. Nasikia wingu na upenyo nyumba hii, si la kawaida. Watu walio tayari. Watu walio tayari kupokea neema hiyo. Hautoki nyumba hii vile ulivyoingia. Hautoki nyumba hii vile ulivyokuja. Hautoki nyumba hii vile ulivyokuja. Ukifungua moyo wako, hautoki nyumba hii vile ulivyokuja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Umenituma kunena na watu wako. Na Bwana, nimeleta neno lako kama ulivyonipatia kusema kwamba unatupenda. Wewe unatupenda sana. Ingekuwa serikali linapeana watu wa kufa, wangepeana sisi tukaondoka, wengine wakabaki. Lakini Bwana wetu umetulinda hata tunaishi leo. Tunakushukuru kwa pendo lako na neema kubwa ambayo kila mmoja ameishuhudia katika maisha yake. Utubariki na utulinde. Tunakutolea dhabihu za mchana na sadaka zetu. Ninaomba uzipokee na uzibariki.
Naombea wagonjwa wote walioingia nyumba hii leo, naachilia uponyaji katika miili yao. Nimekamata roho zote za magonjwa, hazina uwezo katika miili ya watoto wako. Ninakemea kila aina ya maradhi yasiwe na uwezo tena katika maisha yao. Naachilia afya na ulinzi. Wiki hii yote inapoanza, watumishi wako wabarikiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Yesu makofi mazuri.